Na Mtanzania mwenzangu, assalamu alaikum, karibu na ukaribie tena ndani ya Sekeseke kutoka Bona TV, na leo hii utakuwa nami Sike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Kuna mengi mengi yanayotoka kwenye viwanja vya michezo. Leo hii tutakupitisha kwenye viwanja mbalimbali, lakini kubwa laanzia pale kwenye viunga vya Kariakoo pale kwenye klabu ya Simba Sports Club, mabingwa wa nchi wa msimu huu wa VPL uliomalizika hivi karibuni. Lakini pia tutakwenda kuangalia suala la usajili na mwisho pia tutakwenda kuangalia swala la Benard Morrison, tetemeko lake lilovuga jana linaendelea kwenye viunga mbalimbali, na leo hii tutakwenda kujua nini kilichoendelea baada ya hukumu iliyotolewa jana. Lakini pia tutakwenda kwenye uga wa kimataifa, na kwenye uga wa kimataifa tutakwenda kuangalia matokeo ya klabu bingwa barani Ulaya, mchezo uliopigwa jana kati ya PSG dhidi ya Atalanta Bergamo kutoka nchini Italia. Kama nilivyosema, hii ni Bona TV, cha kufanya unatakiwa usubscribe, comment na vitu vyote vya kushare na mambo yote ili uwe wa kwanza kupata habari, tips na vitu vyote vinahusiana na michezo. Kubwa tuanzie katika ile press au mkutano wa waandishi wa habari kati ya uongozi wa klabu ya Simba uliongozwa na Haji Manara, msemaji wao, wakizungumzia swala lao la wiki ya Simba, ama wanasema Simba Day, ambayo kwa msimu huu wameipa jina la Champions Week, wakiwa wanamaanisha wiki ya mabingwa, lakini slogan yao au hashtag yao inasema another level. Mengi yamezungumzwa katika mkutano wa waandishi wa habari kati ya Haji Manara na waandishi wa habari, lakini mojawapo ni kuhusiana na suala la siku ya Ijumaa ambako watakuwa ndo wanakata utepe wa kuelekea wiki yao ya machampion, wiki ya mabingwa, ambako siku ya Ijumaa ya tarehe 14 ya siku ya kesho Simba watakwenda kuzindua logo yao mpya ya club, lakini pia watakwenda kuzindua jezi zao mpya ambazo wanazitumia kwenye msimu wa 2020 2021. Lakini pia kuna mengi ambayo yamezungumzwa kuendea wiki ya Simba. Hayo ni machache, makubwa tumsikilize Haji Sunday Manara, msemaji wa bingwa nchi, akitanabaisha kuelekea wiki ya mabingwa.
I promise after 10 years tunakuwa club kubwa yenye asilimia yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka Watanzania 9 wanashangilia Simba. Mmoja ndo anagawana timu nyingine, Namungo, Coast, Yanga, nani nani nani. Mmoja tu. Sio nataka yani kama iwe kama German. German giant ni mmoja tu kule Bayern Munich. Hakuna giants wawili. Giant ni huyu Bayern Munich, nyingine zote Borussia, Mönchengladbach, si Klagenfurt, si zote ni team second club. Jumatano na Alhamis na Ijumaa yake itakuwa ni blood donation. Blood donation. Jumatano wana Simba all over the country, tunaomba sana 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 mshiriki katika uchangiaji wa damu back to society. Jumatatu ndio tutafanya press ya kutaja viingilio, timu itakayocheza nayo, kick off itakuwa saa ngapi, mechi tarehe 22. Kwa hiyo
Na mpenzi mtazamaji wa Bona TV, hao ndo Simba na jambo lao. Umeweza kujua mambo mengi kuhusiana na wiki ya mabingwa ambayo imepewa hashtag another level. Habari ya pili, habari kubwa kabisa ni lile suala la Benard Morrison dhidi ya uongozi wa klabu ya Young Africans, matajiri ama mabosi wake wa zamani, ambao jambo hili siku ya jana lilikwenda kupata suluhu na hitimisho lake kwa kutolewa uamuzi kuwa Benard Morrison ni mchezaji huru kutokana na mapungufu yaliyopo kwenye mkataba kati yake na mabosi wake wa zamani Young Africans. Baada ya tetemeko la Benard Morrison kwenye hukumu yake, mambo mengi yameendelea kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kwenye mitandao kadha wa kadha, wadau na wanamichezo wengi wamekuwa wakitolea maoni yao kuelekea kwenye sakata hilo. Lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na Mudhiri Mohamed Mudhiri, naibu waziri wa habari na michezo kwenye serikali ya awamu ya tatu iliyokuwa chini ya hayati Benjamin William Mkapa, na yeye ameweza kutoa dukuduku lake kuhusiana na hukumu iliyotolewa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iliyokuwa chini ya Elias Mwanjala. Tumsikilize Mudhiri huyu hapa.
Mimi ni mwanasheria kwa digrii yangu ya kwanza na ya pili. Nataka niliangalie jambo hili katika misingi ya sheria na sio ushabiki wangu wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Mkataba ili ukamilike kuna mambo manne ya msingi sana. Moja, lazima makubaliano ya jambo lenyewe katika huo mkataba yahusishe pande mbili au zaidi, lakini jambo lenyewe lazima liwe ni halali kwa mujibu wa sheria za nchi. Sio mnaingia mkataba bwana, ukimuua yule nitakupa shilingi 500,000, au sio mkataba halali. Lakini jambo la pili, kuwe na free consent.
Watu wakubali hilo jambo lenyewe, hilo mtu akubali kwa hiari yake, asirubuniwe, asilaghaiwe, asishurutishwe. Lakini tatu, mkataba lazima uwe na capacity, kitu na capacity. Yaani usimchukue mtoto mdogo akamsainisha mkataba, usimchukue mtu chizi chizi akatia mkataba, au mtu katika sakara mauti karibu anakufa, baba saini nyumba hii tunauza. Hiyo haipo. Lakini la nne la msingi, kuwe na kitu kinaitwa consideration. Mimi kama nakupa service ya kucheza mpira, mimi Morrison, wewe unanipa, ninakupa hela. Kama vitu hivi vinne vipo, huo mkataba ni sahihi. Ile swala la signature kama limekuwa kurasa zote 4, 5, 6, hayo ni mapungufu tu ambayo haya invalidate huo mkataba. Sasa ni kitu ambacho kinasemekana kwamba kina mapungufu yanayoweza kutibika.
Na hayo ndio maneno ya Mudhiri kuhusiana na sakata la mgogoro wa kimkataba lililokuwa limeshika hatamu nchini Tanzania kwa takriban siku 3, lakini siku ya jana ilikuwa kupata hitimisho lake. Kubwa hapa lingine ni suala la usajili. Kama tunavyojua, TFF ilitangaza dirisha la usajili limefunguliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 na litakwenda kufungwa, na timu nyingi zimekuwa zikiendelea na pirika pirika za kurekebisha mapungufu ya vilabu vyao. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam, ni vilabu vyote vimekuwa vikipambana kurekebisha makosa. Lakini kubwa, Kelvin Yondani ambaye amevurushwa kwenye klabu ya Yanga, kuna uwezekano mkubwa akatimkia kwenye klabu ya Gwambi na ya mkoani Mwanza. Lakini pia Juma Abduli kuna uwezekano naye akaenda Namungo au Gwambi na au klabu ya Simba. Lakini pia tunajua Humudi ameonekana kwenye viunga vya Namungo akisaini mkataba wa miaka 2 kukipiga katika mji wa Lindi. Na jina kubwa kwenye usajili huu lililosemekana ni jina la Omog, yule aliyepata kuifunza klabu ya Simba, klabu ya Azam na kurudi zake kwao nchini Kameruni. Kuna uwezekano msimu unaoanza akarudi Tanzania kuifunza timu ya Namungo. Na hayo ni miongoni mwa mambo mengi yanayohusiana na usajili. Kikubwa baki na Bona uweze kupata details zote za usajili wa VPL, usajili wa duniani na habari nyingine zote. Mwisho kabisa twende kwenye habari za kimataifa. Unajua kilichotokea usiku jana kwenye usiku wa Ulaya ni kuwa Neymar, jina la mchezaji wa Brazil superstar, ameweza kuibeba mabegani timu yake ya PSG kwa kuisaidia kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya wabishi mabaria kutoka Italy waite Atalanta Bergamo. Nini alikifanya Neymar usiku wa jana? Neymar aliweza kukokota mipira mara 16 kama alivyowahi kufanya Lionel Messi miaka 12 mwaka 2008 walipocheza Barcelona dhidi ya Manchester United. Hiyo ni rekodi ambayo jana Neymar ameweza kuifikia aliyofanywa na nguli Lionel Messi, rafiki yake wa karibu. Lakini PSG wamefuzu kwenda hatua ya nusu finali na wanasubiri mshindi wa hatua nyingine iliweze kupigania ndoto yao kuchukua ubingwa wa Ulaya, ndoto ambayo wanaishi PSG miaka nenda miaka rudi hawajawahi kuipata. Kwenye habari za kimataifa tusimamie hapo. Hii ni Bona TV, Bona Sport na hii ni Sekeseke. Ulikuwa nami Isike Fredi, Elikapiti, Elikapitano. Mzee nipe chafu, nikupe safi. Wakati mwingine poa.